Ndani ya kujifunza ndimo tunapata maarifa, tunapata ujuzi na kuelewa na kutambua nini cha kufanya ili kumleta Mungu karibu awe pamoja na sisi. Haleluya. Andika, kwa nini maombi yangu hayajibiwi? Ama kwa nini maombi hayajibiwi? Kwa nini maombi hayajibiwi? Andika vizuri sana, alafu twende kushughulika sasa kuelewa kwa nini maombi yetu ama maombi hayajibiwi ama yanachelewa. Tunahangaika kuutafuta uso wa Mungu, tunaupata kwa shida, wakati Mungu anasema anapatikana. Then anapatikanaje huyu Mungu? Mbona tunampata kwa shida? Mbona wengine wanashuhudia makubwa? Mbona wengine wanafurahia? Mbona wengine hawateseki kama sisi, kama wewe? Kuna mambo hayaeleweki. Amen. Kuna mambo hayaeleweki, tunahitaji kupata ufumbuzi, tuelewe na Mungu tufanyeje ili tumlete karibu na sisi. Haleluya. Tufanyeje ili tumlete Mungu karibu na sisi? Kuna jambo la kufanya, lakini hili jambo linapatikana kwenye maombi, linapatikana kwenye kujifunza na kwenye neno la Mungu. Amen. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo yanahitajika kufanyika. Mungu vile ambavyo anapatikana, inawezekana ukawa unaelewa, lakini kuna vitu viko ndani deep sana ambavyo usipovijua havimleti Mungu karibu na wewe. Amen. Mungu alitusaidia kutupa neema itusaidie kuendesha maisha yetu, lakini neno kamilifu, ili kazi yake ionekane kwa ukubwa, panahitajika mambo ya ziada ili kusapoti ile neema yake. Amen. Haleluya. Nikwambie hivi, neema ya Mungu imetufanya hata ambao yamkini hatuna bado tuishi. Amen. Neema ya Mungu, neno moja ambalo linatufanya tufanane sisi watu wote ni kwamba wote tunao pumzi, tunaishi, tunapumua. Amen. Leave alone hizo issue za hela, za nini, za mafanikio, za mtu ana kazi, ameajiriwa, ameolewa, amezaa, achana hivyo kwanza hivyo. Lakini kitu kimoja ambacho kinatufanya tufanane pamoja wote, tufanane, ni pumzi tunaopumua. Hiyo ni neema tu, neema kabisa ambayo imejitosheleza ambayo Mungu ametupa. But inside kuna vitu vya msingi ambavyo tunavihitaji tuviishi, tuvishiriki, ili kutokea pale tuanze sisi kusema wow, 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 wow. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha magumu wala mabaya. Amen. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya ajabu, maisha ya giza. Hakuna mtu, ila ni kwa sababu tumekosa kidogo kutambua na kuelewa Mungu anataka nini viwepo ndani yetu, ili mara pale tutakapotambua aweze kumuvu pamoja na sisi kwenye kila hatua ambayo tunakwenda sisi. Haleluya. Haleluya. Unahitaji, na ndio maana sometimes unaenda kwa mtumishi, unamwambia mtumishi, mambo yangu hayaendi, dukani kwangu sioni wateja, ndoa yangu iko hivi na vile, watoto wangu walikuwa wanafanya vizuri shule, sasa hivi wameshuka, nilikuwa mimi nikifanya biashara napata, sasa hivi sipati. Amen. Tangia niingia hapa sijawahi kufanya vile. Yaani kuna mambo uko nayo natamani yapate msaada. Kuna mchakato ufanyike ili utoke eneo moja uende eneo jingine la kusema wow, nao nimewin hii battle, nimewin haya mazingira. Lakini unawaza kwa nini havitokei? Amen. Nataka nikupe vitu vitano. Japo sio vitano, ni vingi, lakini kwa leo nakupa vitano ili uelewe kwa nini maombi hayajibiwi, kwa nini Mungu anaonekana hatendi kazi kwako. Kitu cha kwanza utaandika mawazo. Leo tupo darasani na kupeleka darasani kidogo. Mawazo, mawazo. Amen.
Dhambi sio kwamba haimleti Mungu, ila dhambi yenyewe inafanya kazi ya kuua. Kinachochelewesha Mungu asijibu maombi yako ni mawazo ulionayo kichwani mwako. Mawazo unayowaza leo ndo msingi wa maisha yako ya kesho na baadaye. Vile ambavyo unajiwazia, vile ambavyo unawaza kuhusu chochote, vile ambavyo unaishi, unatazama na mawazo yanazungumza ndani yako. And by the way, chanzo cha dhambi ni ulichokiwaza ndani yako. Amen. Chanzo cha dhambi ni mawazo uliyoyawaza asubuhi. Then ili iitwe dhambi ni baada ya kutenda. Amen. Ni baada ya kutenda inaonekana sasa dhambi imekamilika, but dhambi haionekani katika nafasi ya mwili. Dhambi inaanzia kwenye kuwaza kwako. Amen. Hivi ningeiba nisingetajirika kweli? Haujatenda ila tayari ushaanza kuwaza. Amen. Ulishaanza kuwaza kwamba mimi kwa jinsi nilivyo siwezi kuwa kama yule mwenzangu, yule ana kibali, mimi ni wa hivi nilivyo. Ulishaanza kuwaza. Kinachokuja pale sasa ili dhambi kamilike kwenye mawazo yako ni baada sasa ya kukaa na kubweteka kwamba mimi sio kama yule. Amen. Haleluya. Asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Biblia simeandika? Simeandika, si ndivyo? Maanake ni kwamba kusema kazi hazipo, bora tu nikae hapa kwa mjomba nile tu, ni dhambi. Amen. Utaki mjomba wako kumpa hata kukumuomba chakula chake akupe. Mawazo yanamfanya Mungu aonekane mdogo kwenye maisha yako, kwa sababu kila unachokiwaza Mungu anakihesabu. Amen. Mwanzo 8:21. Mwanzo 8:21. Taenda haraka haraka tukimbizane na muda wetu. Mwanzo 8:21. Tumefika wote? Amen. Yes. Biblia inasema hivi: Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hiyo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Amen. Huu ni wakati wa Nuhu, wakati wa gharika, wakati ambao ile gharika imefika kikomo. Mungu anaona akiendeleza hiyo njia ni kama atakuwa anafanya mashindano na nani? Na mwanadamu, kwa sababu mawazo ya mwanadamu hayajawahi kuwa mazuri mbele za Mungu. Biblia inasema kwamba mnawaza nini juu ya nani? Juu ya Bwana. Unachokiwaza kinafanya nini kwa Bwana? Amen. Haleluya. Vile unavyowaza udogo, unavyowaza udogo, unavyowaza uharibifu, unavyowaza mambo ya giza, unawaza yani ujinga ujinga tu unawaza. Kitakachokuza kuzaa pale ni kama unatengeneza mimba ya uovu taratibu taratibu, ambayo inamsogeza Mungu mbali na wewe. Na hata siku umewaza vizuri kwa ajili ya Mungu, Mungu hatakuamini kwa sababu anajua asilimia kubwa ya kuwaza kwako ni ujinga, ni uharibifu, ni kuharibu. Amen. Haleluya. Namna ulivyowaza, siku ulipowaza, kuna siku Mungu alikubariki, kuna siku Mungu alikushangaza ukawa na kicheko usoni mwako, lakini baada ya siku mbili ukapitishwa kidogo. Amen. Ukaanza kusema mimi Mungu kwa nini hivi? Amen. Yanaanzia ndani ya moyo. Mungu anaanza kujiwaza, kuwaza kwamba hiki kiumbe ni kiumbe cha namna gani ambacho nilikipa tu siku moja, akiwezi kutambua kwamba anaweza kutenda kama jana. Wai leo anaishi kwa staili ile. Amen. Haleluya. Mungu aliwaza mwanadamu akumwelewa. Tangia tumetoka Misri, Mungu amefanya makubwa tumeyaona. Amen.
Mungu amefanya mapigo 10, tumeyaona. Farao amelia na ufarao wake na alivyokuwa na ufalme wake wenye nguvu. Tumeona bahari ya Shamu inapasuka, njia inawekwa, tunapita kwa starehe na tunageuka nyuma, tunaona wenzetu wanaangamizwa, wanadidimizwa majini. Anasema walizama vilindini kama jiwe. Haleluya. Tumeona vyote vinatokea. Tumetoka pale, tumeona miamba inavyotoa maji, lakini Musa alivyotoka tu akapanda mlimani, tukaona Mungu amepotea, tutengeneze ndama tumwabudu. Mungu akasema mawazo ya mwanadamu ni mawazo ya ajabu sana. In a second, in a second Mungu akinyamaza unawaza vibaya. Haleluya. Within a second Mungu akitoa tu uso wake unawaza vibaya. Mungu akufanyie nini? Haleluya. Mawazo yakiwa mabaya, omba sana, havitatokea. Ni until umemwambia Mungu, nipe mawazo mema ndani yangu, mimi nijifunze kuwaza tena vema. Haleluya. Na niishi kuwaza tena vema, ili Mungu ukatende pamoja na mimi. Amen. Nilikwambia kwamba Mungu hafanyi, Mungu tunafanya pamoja naye. Amen. Mungu hafanyi kwa sababu unataka afanye. Mungu anafanya pamoja na sisi. Mungu anaenda pamoja na sisi. Manake ni kwamba nenda Yoshua, mji ule nimeukabidhi kwako, adui wote nimekupa wewe. Amen. Kwa manake ni kwamba tayari Mungu kashatoa kazi, ni kwa Yoshua kwenda kushughulika. Amen. Haleluya. Unachokiwaza kinaondoa nguvu ya maombi ndani yako. Unachokiwaza kinaondoa na kuharibu msingi wa imani ambayo ingekusaidia. Haleluya. Unachokiwaza, asema mawazo ya moyo wangu yapate nini? Yapate kibali. Amen. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu, haleluya, yapate kibali. Manake ni kwamba kama sina kibali cha Mungu aliye hai, mawazo yangu yataleta shida kati yangu mimi na Mungu. Amen. Haleluya. Uko hapa, lakini ndani ya kichwa chako kuna vitu vinatembea, kuna vitu unaviwaza ni ushetani mtupu, eh? Lakini uko hapa, manake sisi tunatakiwa sasa turuhusu mawazo yetu yafanye kazi kwa ajili ya Mungu, ili mbingu hii leo ikazungumze, ili uwepo wa Mungu ukaonekane hapa. Haleluya. Usiwaze tena nadaiwa, Usiwaze tena mimi nikoje. Siku moja na mtu akanipigia simu, nikamwambia, akanambia shida zake, akanielezea. Ni shida zinasikika, ukizisikia zinaongea, ni shida kweli kweli. Lakini wakati anambia Mungu akanambia nishamalizana naye. Mimi nishamaliza hizi shida, yeye ndo amezibeba. Amen. Nikamwambia ndugu, sikiliza nikwambie. Hata ningemwambia Mungu ananiambia asingenielewa, maana katanguliza shida, sio Mungu anasema nini. Amen. Nikamwambia sikiliza nikwambie, vyote unavyoviona vinakuzunguka. Tumia hata dakika 10 tu, piga magoti, mwambie Mungu asante kwa ajili ya pumzi ulionipa. Asante kwa ajili ya pumzi na asante kwa ajili ya mapito haya. Lakini naamini na kuona. Ninaamini Mungu naonekana. Tumia tu kamda. Akasema, ungejua apostle. Nikaambia sikiliza, nikwambie utakufa vibaya. Kwa staili hii utakufa vibaya. Wewe Mungu wako ni shida, sio Mungu afanye kazi. Wewe Mungu wako ni shida. Ushaanza kuangalia shida zimeshakuwa nyingi. Mungu kashamalizana nazo. Amen. Haleluya. Nilivyoongea kaona nielewi. Nikamwambia sikiliza nikwambie, nitakupigia baadaye. Ndio tukaachana hivyo. Jioni akanirudia tena, analia sasa. Manake ilikuwa sasa ya asubuhi aliyoniambia ni madogo, ya jioni ilikuwa ni makubwa zaidi. Amen. Akaambia apostle, mimi sijui, si nife. Nikasema ukifa wewe ndo una shida. Ukifa wewe jinga, wewe taira kabisa. Na ukifa tutakuzika tena, yani tutakuzika na tunakuombea maombi ya kwenda kuzimu. Usiende mbinguni kabisa. Haleluya. Nikamwambia sio ukifa umemfaidisha nini mwanadamu sasa? Maana umemwacha yeye anaishi, umeacha kila kitu, umeacha huyu kila kitu. Sasa wewe Kwa nini usimwangalie Mungu? Amen. Baadaye nikasema da, Mungu, kazi ipo juu ya kiumbe hiki. Emu hata kidogo kidogo kidogo, yaani bonyeza kabatoni ka kicheko kidogo, acheke, angalau msaulishe kwamba kuna mateso haya, labda ataamka kwenye usingizi aliyolala. Mawazo. Amen. Mawazo. Mimi nikikumbuka jana, nikikumbuka juzi, nikikumbuka mwaka jana, nikikumbuka muda uliopita, nikikumbuka nikakumbuka mabaya na mazuri ambayo nimeyaona, nikikumbuka wema wa Mungu ambao nimeuona, naiona kama kesho yangu ni nzuri sana. Amen. Uwezi ukaona kesho nzuri kama unaishi kwenye mawazo ya ajabu. Uwezi. Amen. Kuna mtu huko hapa unachokiwaza ni kwa sababu ulisikia anasema ndoa ngumu. Kwa hiyo ushaanza kusema wanaume siku hizi mbwa tu. Ulishaanza kuwaza kwamba jamani, kuna wanaume wengine ni vinyota vya asubuhi vile vimeletwa vimewekwa tu pale. Wanawake wengine wanasikia raha, sema Mungu jamani, dunia kama ingelikuwa inaendaga kama mwanaume huyu, akina mama si mkuja tu niwape mbinu. Lakini kuna wanawake wengine hapa wanasema mimi naishi na jasusi, jambazi sugu, bora hata jambazi kuliko yule mwanaume. Yaani sasa jambazi nishakuwa yule ukata roho yakashakuwa bora kuliko yule unaishi naye. Sikiliza, it's okay. Lakini unawaza nini juu ya Bwana? Amen. Unawaza nini juu ya Bwana? Lakini pia ukiwaza namna ambavyo ulimpata pia mawazo yako, si ndivyo? Ulivyomwona ana shekeli ukasema si ndio huyu jamaa? Na mshaingia ndani na kufundisha maana shekeli inavyotafutwa. Kwa sababu mawazo yalikutuma, yalikupa. Mtu anakuja anambia Mungu amenisemesha. Nani kakusemesha? Nani kakusemesha? Nani? Nani kama sio mizimu? Kuwa makini, nani kakusemesha? Mungu akisema, jamani, Mungu akisema kuna raha. Kwa sababu ile step unaoipiga baada ya Mungu kusema, mbingu yenyewe inafurahi. Amen. Mawazo ulionayo. Amen. Kuna kitu kingine ulipokipenda kikakusemesha pale pale, kikakupa mawazo kwamba mimi ndo kwako hapa, ndo cha kwako hiki, chukua, chukua mawazo. Amen. Mungu akasema sitoshindana na mwanadamu kwa sababu mawazo yake ni mabovu na ni mabaya kweli kweli, sitoshindana naye. Haleluya. Wafalme wa kwanza 18, Wafalme wa kwanza 18:21. Twende haraka haraka. 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, aya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Eliya anaongea, anajaribu kuwaelewesha ya kwamba mlichokiwaza, kwa sababu mnakiona, kwa nini mna mioyo ya kusitasita? Mbona Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi, mambo yake yanaeleweka, mambo yake yanaonekana, mambo yake kama ukikaa vizuri ukaitii ile njia yake, kuna mambo yanaeleweka ya Mungu, yanaeleweka vizuri sana. Haleluya, haleluya. Hawa ni watu ambao walikuwa tayari wameshaweka moyo mmoja kwa sababu ya kile ambacho wanakitazama. Kile ambacho unakitazama kuwa nacho kwa umakini sana. Amen. Kile unachokitazama kuwa makini sana. Mawazo ulionayo juu ya ulichokiona, hakikisha yana faida kubwa kwa Mungu. Amen. So unakuja kanisani hapa, Inawezekana hujawahi kutendewa kama ambavyo unatamani kutendewa, lakini moja ya tatizo ambayo Wakristo wengi tuko nayo ni tunapokuja hapa tukaketi, Mungu haji tena kusikiliza maombi yako kwanza, anaingia ndani ya moyo wako kuangalia kuna nini. Amen, haleluya. Akishaingia ndani ya moyo wako ndipo anapoanza kuwaza namna ya kukupa. Uko hapa ni binti, ni mama, ndani yako unaga upendo. Umekaa hapa kanisani hapa, amen.
Amen.
Umekaa hapa kanisani hapa, umekaa ni binti tu mzuri mzuri tu, umekaa, hujaolewa ama umeolewa, una watoto, na unasema Mungu hajanipa. Mungu kuna uwezekano aidha hajakupa kweli ama ni ulichonacho ndicho hakijakupa. Haleluya. Unaweza ukaa upo hapa, yule mwanangu yule akapita ukasema wow, mpaka ukamnyakua ukambeba, kwa sababu si mtoto wa aposto. Amen. Lakini akapita mtoto wa mwingine hapa, ukaona kama kuna jipu kama linasumbua, unataka ulikwepe, eh? Amen. Kwa manake ni kwamba hata yule wa kwangu aliyepita ni kwa sababu ni nini? Ni apostle, there is no way. Ukifanya sasa wakakuona wakasema, jamaa huyu hata mtoto wa mchungaji. Kumbe manake ndani yako mawazo yako yamekaa kishetani, hata Yuda umemzidi. Yaani umekuwa ni msaliti wa moyo wako, umekuwa ni msaliti wa maisha yako. Kuna vitu umeamua kuvizika, umezika upendo, umezika kila kitu, umeamua kuraise roho yako ya ajabu ya kishetani ndani yako, ndiyo ambayo inatembea, au umeivalisha nafasi. Amen. Alafu ukiwa unatembea unaambia Mungu Baba, mpaka lini mimi naitwe tasa? Mpaka unafunga mpaka 3 kafu, unafunga mpaka 7 kafu. Listen, Mungu hahitaji mifungo yetu. Mungu hahitaji maombi yetu. Mungu anahitaji kuanza moyo, moyo ulio safi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiwa na moyo ulio safi, moyo ambao umebeba utu, umebeba sifa zote za Mungu, Mungu ataangalia maombi yako sasa. Haleluya. Haleluya. Wewe fanya yote, lakini mwambie Mungu, nipe moyo safi, nipe kuwaza vema. Kila nachokiwaza kiuguse moyo wako, kila ambacho nakiwaza kiguse mara pako ulipo, kila ambacho nimekibeba ndani ya moyo wangu kiende kule. Kuna mtu anakuja na kwambia, kuna watu wanaweza nikaa nao akasema, anasema yaani Apostle, Mungu amekupa moyo kwa kweli, mimi nisingeweza. Sikiliza, unatakiwa kuweza. Amen. Yaani nyie watumishi Mungu amewapa mioyo yenu nyie, yani mabaya mazuri mnaweza. Sikiliza, sio kwamba tunaweza, lakini tumeamua kuwepo pale, maana Mungu ndipo anapopataka. Halo? Sio kazi ya mtumishi wa Mungu kusamehe. Amen. Sio kazi ya mtumishi wa Mungu kufanya nini? Sikiliza niwaambie siri ambayo hata sisi ni binadamu. Tukiwa peke yetu huku tunalia. Tunaumia. Tunalia. Unatamani utamke baraka na unatamani kusema na laani, lakini unasikia no. Sio kazi ya mtumishi wa Mungu hii. Ni kazi ya mtu yote ambaye alitokana na kazi ya mikono ya Mungu. Yeyote aliyeumbwa na Mungu anatakiwa kufanana vile upendo, anatakiwa kuwa awe ni mtu wa kuchukuliana na wengine, ni mtu mwenye kutoa, ni mtu ambaye ana mawaa. Haleluya, haleluya. Sasa mtu wa staili hiyo Mungu anamtaka, manake mtu huyu kwenye mawazo yake yuko positive, ni anawazaga vizuri, anaendaga vizuri. Sikiliza, kuna vitu vinaumiza ndugu, kuna vitu vinaumiza watu, watu wanaumiza. Nakwambia mbwa ukimwachia nyama bahati mbaya akaila, utaumia, lakini sio kama ambavyo ungekuta mwanadamu ameila. Amen. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Wewe na mimi tuko watu wa ajabu sana.
Ajabu mno. Lakini kwa sababu tumeamua tuseme tumeokoka, tunampenda Yesu. Kila mmoja ukisema sema nampenda Yesu, uwe makini na hiyo sentensi, usije kuwa na matusi ya nguoni bila kujua. Haleluya. Nimeokoka, nampenda Yesu. Watu wanashangilia, wanashangilia. Wanaoshangilia na wewe ambao umesema, tunatakiwa kujiuliza taratibu taratibu, hivi ni kweli hiki ni kweli kweli? Ni kweli, ni kweli. Amen. Wewe tukikutazama hapa ndani ya moyo wako ulivyovibeba. Kuna mtu nilimwambia, nikamwambia msamee huyo mtu, akanambia Apostle, kwa namna alivyonifanyia Apostle, I swear in the name of Jesus, mpaka niingie kaburini sisamei. Haleluya. Nilicheka kama ambao nimesema hivi ndivyo nilivyofanya vile, lakini moyoni nilikuwa sijacheka wala sijanuna. Nikamwambia my dear, nikukumbushe. Nikamwambia Mungu, naomba nisaidie niingie rohoni haraka sana, huyu mtu nimsanue, Kama lugha zenu zile, nimpe mipasho. Nikamwambia ndugu yangu, umesema mpaka uingie wapi? Wapi? Kaburini. Nikasema una miaka hii miwili umetoa mimba. Amen. Ushakuomba msamaha kwa Mungu? Akasema ndio. Alikusamehe? Akasema Mungu anamsamehe anayeomba msamaha. Nikasema wewe hata cheti cha kuingia mbinguni huna. Nikasema okay, tumwache Mungu, tumfuate ule mtoto, ile damu imekusamehe bado inalia ama inafanyaje? Akasema kwa sababu nilitubu, niliungama, nilijua makosa yangu. Nikasema huyu aliyekosea hajawahi kuomba msamaha? Akasema kashaniomba. Nikasema sasa katika kitu ambacho wewe ni shetani mojawapo, namba moja ni wewe, ni kuto kumsamehe huyo mtu. Nikasema Luka inasemaje? Umesoma Injili inasemaje? Usiombe msamaha kwa Mungu kama hujasamehe. Amen. Samehe kwanza ndipo uende kwa Mungu, ambie Mungu nisamehe. Maana yake ni kwamba hata ukienda mbele za Mungu, Baba nimeshasamehe, na alizike kwamba ni kweli umesamehe, alafu sema sasa Mungu na mimi nisamehe. Sasa unaja mbele za Mungu na hujasamehe. Akawa analia. Akawa analia. Yaani ile hasira, nikasema hata Mungu mwenyewe analiaga hivi hivi, kwa sababu ya vichwa vizito na vigumu na vya maji vimeingiliwa kabisa panzi. Hivi kama sisi hapa. Haleluya. Haleluya. Wewe mwingine hapo uko hapa, mtu akikusifu kidogo, yani dakika mbili wewe ushamalizana naye. Akama mimi siweka kitu moyoni, mimi siweka kitu moyoni, mimi pale pale namalizana naye. Twende kwa Mungu. Hivi angemalizana na wewe pale pale. Haleluya. Twende tu kwa Mungu, angemalizana wewe pale pale vile ulivyo. Hivi leo usingekuwa ushakatwa mpaka na utosi wa ushakatwa. Amen. Kumbe Mungu hiyo ukishafanya ukamuudhi, yeye Mungu anachokifanya hamalizani na wewe pale pale. Yeye anakaa pembeni kukusikiliza utafanyaje baada ya hapo. Then utakumbuka ama utajua, utarudi ambie Mungu, nimejua madhaifu, nimejua anguko langu, nimejua mahali ambapo nimeanguka. Na waamuia, unawaza vema, unajiwazia vema, na unamwazia Mungu vizuri. Amen. Kuna afya ya akili uko nayo. Then ama Mungu, sikiliza Mungu, mimi Baba ukiamua kuniua mimi kwa kweli lazima nife, lakini Baba usiniue, niko hapa. Usiniue, niko hapa. Mimi hapa natubu, naungama hapa hapa. Amen. Kazi ya Mungu anaanza kuwaza anavyokujua kwamba wewe ni mtu unarudiarudia, hatakusemesha kwa sababu unajua kama atakusamehe lakini utarudia tena kesho kutwa. Anakuacha kwanza, anakutupia panzi kunguni wa kufundisha adabu kwanza tu. Ukishamaliza sasa, ukishajifunza kile kisabengo ulichokuwa nacho jana kimeisha, Mungu nimeshajifunza. Amen. Na ndivyo hivyo Mungu alivyoona kwamba sitofanya mashindano na mwanadamu kwa sababu mawazo yake ni mabaya, ni bora niweke agano.
Ili agano ndio litadili nao, mimi nikae pembeni niwaangalie. Ni bora niweke njia moja na mbili, achague mwenyewe kuangamia ama kuja katika uhai. Amen. Mungu akamaliza. Kazi ya mwanadamu ndio hiyo, chagua mahali ambapo Mungu anaonekana, uketi pale, alafu mtukuze Mungu. Haleluya. Hayo ni mawazo. Hayo ni mawazo ambayo leo yamekuwa ni shida. Namba 2, maamuzi. Maamuzi. Kipengele kiko hapo kwenye maamuzi. Kwenye maamuzi. Amen. Wangapi tunafanya biashara hapa? Tunafanya biashara. Amen. Amen. Sunaga unaombaga Mungu abariki biashara yako, si ndivyo? Aha. Kabla ya kufanya maamuzi ya kuanza hiyo biashara, ulimshirikisha nani? Si akili zako ama na watu wengine baadhi, au we mwenyewe uliamua, si ndivyo? Wakati unafanya maamuzi ya kutaka kwenda kwa fulani akukopeshe, akupe pesa uanze biashara, ulimwambia nani? Amen. Nataka nikwambie kwamba kwa nini maombi yetu hayafanye nini? Hayajibiwi. Mungu atakujibu kwenye nini wakati amkuanza pamoja? Amen. Mungu atakujibu kwenye nini? Atakujibuje wewe wakati ulipofanya maamuzi ulifanya peke yako na akili zako? Haleluya. Mungu atakujibu nini kwamba uko kwenye mfungo wa siku 7 unaombea ndoa yako, wakati ulipompokea huyo mtu ulimpokea kwa akili zako, au kufanya maamuzi ya kwenda kwanza kwa Mungu uongee naye, alafu enda akupe go ahead ili uende na uhakika wa safari yako. Haleluya. Sasa kama ulifanya maamuzi ndani ya kichwa chako mwenyewe ukaamua kwamba ili ni la kwangu, nao limekuwa ni bomu, unataka umwendee Mungu sasa, Baba naomba unitengenezee hili bomu. Anaanza kuwaza, mimi sitambui hichi ulicho nacho, mimi sikitambui, unakitambua wewe peke yako. Amen. Si kama unanielewa, unanipata vizuri? Maamuzi utakayokuwa nayo kwenye mwanzo wako, rudi kwanza, mwambie Alfa na Omega ambaye amejitambulisha kwa staili kwamba mimi ni mwanzo na mwisho. Rudi pale pale kwenye mwanzo na mwisho, mwambie Mungu, kabla sijaanza, anza wewe kwanza. Kabla sijaanza kufanya, fanya wewe kwanza, ili mwisho wangu ukamilishwe na wewe pia. Oh, haleluya. Unaelewa vizuri? Mwanzo wako unamata sana kwenye maombi yako ya baadaye. Mwanzo utakao kuwa nao utategemea na maamuzi ambayo umeyafanya ukiwa pamoja na Mungu. Amen. Haleluya. Twende Samueli wa kwanza 38. Samueli wa kwanza 38. 38. Yes. Tumefika. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Huyu ni Daudi. Amen. Huyu ni nani? Ni Daudi. Anaanza kuzungumza na Mungu kabla ya kutoa hatua zake kwenda hatua nyingine kwa ajili ya adui waliokuwa mbele yake. Haleluya. Uko na mimi? Anasema nikiwafuata adui zangu nitawapata. Amen. Siku ulipoamua kufunga, amen, ulipoamua kufunga mfungo wa kavu, na kwenye kuamua kule uliamua kufunga kwa sababu Ya kile ambacho umekiona mbele yako ama unachotaka kukifanya. Kuna binti mmoja alikuwa kila akiingia mahusiano, baada ya miezi miwili mitatu mahusiano lazima yavunjike. Amen. Lazima yavunjike. Lazima yafanye nini? Yakawa amepita mahusiano kama manne, ndo anakutana na mimi sasa. Akaambia, Mtume nisaidie, ni nini kiko kwenye mzunguko wa mahusiano yangu? Amen. Nikamwambia, tangia siku ya kwanza unaanzia mahusiano, tangia ulipoanza mahusiano, lilipoharibika uhusiano wako la kwanza, pale pale ukaanza kuharibu kuingia kwenye mahusiano mengine. Amen. Nikamwambia, yalipoharibika mahusiano yako ya kwanza, ulikaa muda gani kuanzisha mahusiano mengine? Akasema miezi 4. Nikasema ulikuwa miezi 4 tayari una uhakika unachokifanya. Kwa nini usingechukua? Amen. Kwa nini usingechukua angalau hata hiyo miezi 4 saa ungechukua 6 hata mwaka, uhakikisha umepata uhakika wa kwa nini la kwanza lilivunjika. Amen. Wewe alipokuacha ulimuuliza kwa nini umeniacha? Okay. Yamkini ulimfumania ukasema huyu hanifai. Sasa ukishakuwa kwenye nafasi ya kuona kitu cha kwanza kimetokea, usikibebeshe yule mtu kusema yeye ndo ana makosa. Njoo na kwako utazame kuna usalama. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Tuko pamoja? Nikaambia ukaingia mahusiano ya pili, haikukaa muda miwili mitatu ikavunjika. Ukasema ukaumia sana, lakini baadaye ukadanganya na maneno mazito na mazuri, ukaingia tena pale pale. Haleluya. Kwa hiyo ni mtu abandika bandua, misezi bandika bandua. Nikasema listen, tatizo alipo kwa wanaume wanaokuacha, tatizo lipo kwako. Cha kwanza kabisa tusiende rohoni, maamuzi ulionayo ndio amekuwa shetani namba moja kwenye maisha yako. Tulia, kuwa na utulivu kwanza machoni pa Mungu. Mungu akupe go ahead ili uwe na uhakika unakoelekea, hautaumia. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine, unajua kama kuna kesi ambazo zinaongoza sana kwenye mambo ya watu kiroho ni ndoa, mahusiano, biashara, pesa pale. Hivyo vitu hivyo. Vingine sio sana. Hivyo vitu si ndio nini? Yaani mahusiano, ndoa, alafu pesa, biashara. Kwenye elimu watu wameachia, si akili tu wanazina kazi akili azimu azimu tu. Amen. Mwingine akaja akanambia Mungu alinisemesha, huyu ni wa kwangu. Amen. Nikasema Mungu alifanya nini? Alikusemesha. Wow. Sasa mbona unataka kumwacha? Akanambia ninahisi nimechoka, kwa hiyo mimi naamua kumwacha. Nikamwambia sikiliza, nikwambie rafiki yangu, hatufanyagi hivyo. Amen. Hata Mungu sisi anatuvumilia. Haleluya. Amen. Unajua sisi tunapenda kukuza kitu afu kingine kukifanya kidogo, si ndivyo? Nina swali moja la uzushi ila mlijibu kwa utaratibu, msilijibu kwa miemko. Amen. Mume wako ni cheater, yani ni cheater plus cheater, ni cheatest. Cheater and cheater kwa kweli, alafu unanuka mdomo, kipi kinavumilika?
Nijibu kwa akili. Yaani akipita anasema Mungu wangu, mzimu huu. Alafu ukipita chita huyo. Nani wa kuvumilia? Nipe majibu. Eh? Mbona hamsemi? Au mnawaza? Nani wa kuvumilia? Mume wako ni chita, alafu wewe ni nukabo. Yaani nani wa kuvumilia? Hamna majibu. Eh? Chita, eh? Lakini wewe unaenuka mdomo, tuambie tu kweli. Utaliona kwamba la mdomo lina shida, utaona chita ni shida, si ndio? Tuseme tu kweli. Ukweli kabisa unasemwa. Amen. Jamani, maamuzi utakayoyafanya yatakusogeza mbali na Mungu usipokuwa makini. Amen. Na hakuna jambo la kukimbia, hata ukimbie litakufuata. Ila ili uhakikishe mambo yamekaa vizuri, kila kitu kianze na Mungu. Akupe uhakika unakoelekea. Amen. Akupe uhakika unapokwenda kwamba no matter kuna nini but utafika. Amen. Haleluya. Yesu mwenyewe alijua anachokifanya na alielewa anachokifanya, akuikwepa njia yake ya kumweka Yuda karibu. Amen. Alimweka watembee wafike pamoja. Sio kila kitu. Shida yako unapenda vitu vizuri, haupendi hata vitu vya uchungu uchungu ili vikupitishe sehemu ujifunze maisha namna yalivyo, ufike unakoelekea. Amen. Jifunze kuanza na Mungu. Maamuzi utakayokuwa nayo yatakupa ushindi ama yatakuangusha. Maamuzi utakayoanza pasipo Mungu, hata uombeje, Mungu hatawahi kusema na wewe. Akamwambia, sikiliza, sizai, mimi niko tasa, lakini nawaza kwa sababu nimekuwa mzee, ingia kwa huyu kijakazi akupe mtoto kwa ajili yangu mimi. Amen. Na yeye pasipo kuwaza akafanya maamuzi ya ndio, akaenda akaingia kwa ajili, akapata mtoto Ishmaeli. Amen. Ishmaeli ana shida na Mungu. Ishmaeli kwa Mungu sio shida. Ajili kwa Mungu sio shida, but shida liko hapa. Mimi na agano la Mungu tunazungumzaje? Ibrahimu na agano la Mungu anazungumzaje? Mbona kuna mapatano ya kuvumilia, ya kusubiri mpaka Mungu atende, muda ambao Mungu ameuweka kwamba atakupatia mtoto na ndiye atakayerithi vitu ulivyo navyo. Haleluya. Haleluya. Kilichotokea alipoingia, ilichukua miaka 15. Ibrahimu yuko magotini anaomba, Mungu azungumzi, yuko kimya. Wewe una miaka mingapi Mungu aseme? Hello? 15 years Mungu azungumzi na Ibrahimu. Alipokuja kusema akasema, sikiliza Ibrahimu, rudi kwa mkeo, msikilize atakachosema, maana ulishampa sikio, malizana naye kwanza, alafu utakuja kwangu. Why? Kwa sababu hatukuja mimi na yeye hatujaongea uende kwa ajili, tumeongea kwa habari ya agano ili na nimekupa mwelekeo. Haleluya. Haleluya. Uko na mimi? Yona. Tuangalie Yona. Yona 2, Yona 1 2 mpaka 4. Yona. Yona. Yona 1 2 mpaka 4. Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Haleluya. Hapa kuna maamuzi yanayotoka ndani ya Yona ambayo ukiyatazama hayana shida, lakini kwa Mungu yana shida. Amen. Haleluya. Chochote unachokiamua, ukiamua vibaya ni mistake ambayo inaweza ikakupoteza kwenye dira ya ulimwengu wa roho wa Mungu akutendee nini. Amen. Mimi na uhakika tuko wengi tuko hapa, unaweza ukituuliza tunatamani Mungu afanye nini. Kuna wengine akamwambia natamani Mungu arudishe miaka 10 nyuma nitengeneze. Amen. Uongo kweli? Kuna mtu huko hapa anatamani, kuna kitu ambacho uko nacho na kiishi, unatamani kama ninachojifunza kwa Mungu leo ningekipata miaka 20 iliyopita, miaka 10 iliyopita, I believe nisingeanguka kwa namna hii. Amen. Yona anaambiwa nenda, nenda, nenda wapi? Ninawi. Watu wa Ninawi wamemkosa Mungu kiasi kwamba Mungu amechoka kuangalia, lakini anaona namna yote ya kuwafikia Ninawi ni mtu mmoja anaitwa Yona. Yona, unatakiwa kwenda kuzungumza, piga kelele, ongea habari za wokovu, waambie habari za dhambi, namna inavyozaa, inazaa nini dhambi. Yona akasema no, mimi Bwana, mimi hapa siwezi kwenda Ninawi. Amen. Hapana, siwezi kwenda kule kwa sababu sifanani na watu wa Ninawi, naitakiwa niende kwa njia yangu. Sikiliza, maamuzi yako mengine ambayo unayachukua yanamruhusu Mungu akuachilie, aachilie mapigo juu yako, aachilie kupigwa. Amen. Na ndio maana maombi yako yote ambayo unayoomba unatakiwa kwanza kurudi katika nafasi ya toba, ambayo toba itakuraise, itakupeleka kwenye nafasi ya kukuondolea haki kwanza, ya kwanza Mungu aanze kukuangalia wapi atengeneze, ili aanze tena pamoja na wewe kwenye kusonga mbele. Halo, haleluya, unanielewa vizuri? Maombi yote ambayo utayaomba, kama ni biashara yako haiendi, dongo kuomba Mungu afungue biashara yako. Anza kwanza magotini, mwambie Mungu, hiki kitu tuko pamoja hapa, tuko pamoja. Umeniruhusu kweli au ni kwa sababu ya shida na bangaiza bangaiza naweka pale ili nione wapi nitatoboa. Amen. Na siri ambayo nakupa leo, kama wewe ni Mkristo uliye hai, usifanye vitu ovyo ovyo. Fanya vitu ukiwa na uhakika. Manake njoo magotini mwambie Mungu, nataka kufungua duka la nguo. Amen. Nataka kufungua duka la nguo. Mungu, unaniruhusu nifanye? Je, nimeitwa kufanya hii biashara? Nataka kufanya biashara ya kuuza kuku, niwe nafuga kuku waje. Unaleta kuku 100 wanakufa 95, wanabaki 5. Unasema Mungu wangu. Lakini kama una uhakika na Mungu alisema anza, hautaogopa watano, hautaogopa 95 waliokufa, ile utaanzia watano kwenda watano wengine, kwenda zaidi na zaidi, kwa sababu Mungu amekupa uhakika. Amen. Haleluya. Kila maombi unayoomba usiombe ili Mungu akubariki. Kuna siku nilikuwa naomba, ambia Mungu, mimi ni mtumishi wako, but do you believe me? Una mahali popote unaniamini mimi? I Denis Mulokozi hapa, mimi ni mtumishi wako, but do you have any kaimani hata kadogo juu yangu mimi, ili niwe na uhakika ninachokifanya kwamba Mungu tuko pamoja, unaniamini. Amen. Halo. Haleluya. Nikamwambia Mungu, sasa sikiliza, kwa namna yoyote mfanye mtu ndani yangu utakayemwamini, ili umpe program zako, umpe plani zako, umpe ramani zako, namna ambavyo unataka vitu vitokee, kwa sababu mtendaji ni nani? Sio mimi. Amen. Nahitaji kujua Mungu, nikifanya biashara nikapata pesa nyingi, nitaendelea kuwa Denis huyu ambaye nanyenyekea leo? Naanza kuwaza. Mungu akaona kabisa kwamba ni kweli unachokifanya ni sahihi, kipo katika mipango yake, but hakiko sawa. Huu muda ulichoamua kukifanya sasa hivi sio sawa, umeamua muda ambao sio. Tulia kwanza. Haleluya, Haleluya. Mungu alipotazama Yona akasema, oh yes, huyu kumbe ana moyo huu, anajua, anahisi, anajua. Sasa let me show him kwamba anajua zaidi kuliko yeye. Mungu akafanya nini? Akatuma upepo mkubwa baharini, mkubwa baharini, mkubwa baharini. Amen. Tangia baba yako na mama yako walipoamua kuoana, na waliamua kuoana pasipo Mungu kutaka, leo mnapata shida kama watoto, si ndivyo? Uongo kweli? Hauwezi ukasema na najuta kuzaliwa kwenye familia, utapata laana za bure. Lakini tangia maamuzi aliyofanya baba yako ya kumchukua mama yako usiku, wakambeba mbeba mbeba, wakampeleka mama yako akashtuka asubuhi, kumbe ndo kashaolewa hivyo. Ndoa zetu zile za zamani, si ndivyo? Tangia siku mmezaliwa watano, wote ni watoto wa shida. Uongo kweli? Maamuzi. Kwa anguko la mtu mmoja linaweza likaleta kilio kwenye taifa zima. Anguko la mtu mmoja, anguko la babu yako kumwoa kinyemela bibi yako, leo mnahangaika kupiga mizimu mpaka ushatoboka, ushaomba mpaka uelewi. Haleluya. Hivi unaweza kusema hivi, yani kuanzia babu mpaka mimi na mpaka nimeshazaa hatueleweki. Halafu ukiangalia watoto wa jirani, geti inafungua kwa remote. Unasema kwani hawa walikuwaga wapi? Nchi gani walipitia? Amen. Haleluya. Unaanza kusema Mungu wangu, kwa nini nilizaliwa hiki kitongoji na hii familia hii? Kwa nini nilipitia hii misingi why? Lakini hujachelewa. Mungu anakuhesabu wewe. Ukishajienda kujitambua, anze fresh. Anza kutengeneza kizazi kipya ambacho sio cha babu yako, cha kwako mwenyewe. Anza kutengeneza maisha mapya. Useme sisi kwetu ni masikini, acha ujinga. Acha ujinga, nyinyi kwenu sio maskini, wao ni maskini. Wewe umeshatambua, anza kuamka, kuanza kutafuta utajiri wako. Amen. Haleluya. Tuko naelewa eh? Tunaelewa vizuri. Siku moja nilikuwa naomba maombi, nikaambia Mungu, nikaangalia familia yetu, nikaitazama vizuri, babu, baba, kaenda kwa mama nikatazama, nikasema wao. Alafu nikaangalia makuzi ambayo nimelelewa, shule nimeenda kusoma na nilipo kote nikaangalia, nikaona nikana kwamba kama sijakuwa na shida hivi, kama nimekuwa na raha fulani hivi, nikaona hivi, lakini nikabidi niingie kwenye vitu vya maana kuvifikiria. Nikaanza kuwaza babangu ana nini? Kabla babangu hajafa alikuwa anamiliki nini kwenye maisha yake? Nikasema mbona sioni chochote alichomiliki? Amen. Nikaanza kuwaza mama yangu alikuwa na uwezo gani, japo simjui, lakini angalau stori zake nazisikia mpaka anakufa. Nikaona na yeye kama amna kitu. Hey. Haleluya. Nikaona ili mimi nifanikiwe na Mungu ameniita kuwa mtumishi wake, natakiwa kutoa maisha yangu kwa Mungu. Au ndio maamuzi. Amen. Manake ahadi za Mungu ni nyingi na zinaishi kwa watakatifu wake. Sasa ili mimi ahadi za Mungu nizitimize vizuri sana, lazima nihakikishe Mungu naupendeza moyo wake. Haleluya. Fanya maamuzi mazuri, utakuja kumkumbuka anayekuhubiria leo. Namba 3, kutokuvumilia. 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 Hey, nifundishe wema wako nisije laumu. Kutokuvumilia. Niimbe wimbo wa sifa Katikati ya magumu. Haleluya. Wangapi hapo wanavumiliaga matatizo? Yaani wewe unakaa sifa kwa uvumilivu. Fanya hivi. Mnataka kuamsha wote? Sio wote. Amsha wachache tu. Amen. Kwa hiyo nyie mlioamsha mikono ni wavumilivu. Mungu awabariki. Hongera kwa kuvumilia. Unavumilia nini? Hallelujah. Let me tell you. Jamani, kama kuna kitu unahitaji kukiomba kwa Mungu, akupe moyo wa kuvumilia. Lakini wakati unaomba uvumilivu, akupe na akili. Sijui ukavumilia ujinga. Amen. Hallelujah. Zamani tulikuwa tunapewa story na wazee wetu, asasa mabibi waliokuwa na kungutwa. Walikuwa anapigwa na babu zetu. Alikuwa anakungutwa, anapigwa, jino linatoka, anabaki na pengo na anakuambia nimo. Nimo. Sasa siku hizi mfanyie binti wa watu, alafu akuoneshe nimo. Ukimwona akwambia nimo, ujue kalelewa vizuri. Kalelewa na wazazi ambao wanakuambia kila kitu ni kuvu. Wa siku hizi ukimpa kipigo anakutafutia cha kufanya na anaondoka. Amen. Tunaambiwa kwamba leo kuna semina moja nilikuwa nimehudhuria. Ile semina ilikuwa ni wazee na kina mama waliokuwa kuwa kidogo. Sasa ilikuwa ni semina ya ndoa, na kulikuwa sasa kuna pia na vijana waliooa na ambao hawajaolewa lakini miaka fulani hivi. Amen. Sasa mzee mmoja akasema kilichokuwa kinatunza ndoa, kuna swali lilikuja, kwa nini ndoa ni nyingi sana leo zinavunjika kuliko zamani? Mzee mmoja akasema kuvumilia sio ujinga. Amen. Baba zetu, babu zetu, bibi zetu walivumilia mambo mazito. Amen. Ambayo generation ya leo inaona ni ujinga. Na ndio maana mambo leo hayaendi. Amen. Akasema lakini pia namna tulivyokuwa tunapatana, tunakutana, tulikuwa tunakutana kwenye heshima. Kwa ndo manake hata ukimfanyia vitu vya ovyo ovyo bado ana doubt, anaona ni tabia yako uko nayo ya kunitandika. But I love my man. Amen. Haleluya. Siku hizi tuna atabadilika mbele ya safari. Sasa ukiona mbele ya safari kama safari haieleweki, unaamua safari kuisitisha. Amen. Uvumilivu wako wewe utakao kuwa nao ndio ambao utakufanya Mungu akupe. Na moja ya cheti cha kupewa ambacho utakifurahia ni cheti cha uvumilivu ambacho kina neno thawabu. Amen. Kwa sababu mahangaiko yote ambayo utakuwa nayo mbele yake yamewekewa neno saburi. Manake ni kwamba kuna malipo katika mateso yako, na ikitokea hivyo lazima uwe ni mtu ambaye unaitafuta haki kila wakati ili Mungu akusaidie kwenye kuvumilia kwako. Amen. Wewe uko hapa kanisani unamwomba Mungu akutibu, kuna ugonjwa uko nao, si ndivyo? Mchungaji kasema Mungu kanituma leo, wagonjwa wote watapona kwa jina la Yesu. Unaweza kusema siku yangu ni leo. Amen. Siku yangu ni nini? Ni leo. Timia sasa, anasema inueni mikono yenu nami sasa niachilie uponyaji kwenu. Na watu wanaanguka, watu wanaanguka, kuna wengine wanapona pale pale pale. Wewe unaenda lakini ni Mambo ni yale yale. Unafika unasema, kwa nini mimi? Mbona sasa wengine wamepona, mimi nilimkosea Mungu wapi? Baada ya pale unaamua sasa, naona hapa labda nitafute mchungaji mwingine. Unaambia kuna mchungaji yuko sehemu fulani, twende pia tuone. Umesikia? Twende pia. Kwa hiyo unaendaga kuona namna utakavyopona. Auendi kwa namna ya kumtaka Mungu kwenye maisha yako. Hasa manake hauna haki tena, wewe haki yako umeshaipoteza mbele za Mungu. Unaenda kwa ule mchungaji, unafika pale, na ukishafika pale anakuambia sasa, ili upone unachukua utoe sadaka 200,000. Amen. Unasema wachungaji wa siku hizi wanapiga. Amen. Yule wa kwanza kukuomba hata senti, si ndivyo? Kimbelembele chako cha kupeleka kule ndio kimekufanya uombwe, si ndivyo? Unatoka pale unaenda kwa mwingine, anasema huu ugonjwa wako shangazi yako anaitwa Zubeda ndio kaupanda. Unasema ndio maana najuaga, najua yule mama ana roho mbaya. Unatoka pale mbele, nimemuona Mungu. Umemuona Mungu wapi? Kwenye kukwambia Zubeda ndo mchawi, si ndivyo? Lakini kaswende uko nayo, si ndivyo? Unatembea nayo, unatembea nayo, una UTI ya ishagi, si ndivyo? Na ushaanza kusema UTI aishagi, ujue. Nasema Zubeda ndo mchawi, wakati mchawi ni wewe uliyeenda kulala na Ibrahim, si ndivyo? Akakupa UTI, si ndivyo? Ikaanzia pale, sasa akasema nitakukamatia hapa, nitakutupa hapa hapa, nitakutesa hapa hapa. Amen. Baada ya pale mchungaji anakuambia sasa Zubeda huyu tunabidi tumuombe maombi ya kumuua. Unasema afe kabisa, asiishi na asiishi. Mnaomba na Zubeda anabaki ngoa na watazama afi. Unasema mchungaji wa siku hizi nimechukua 200,000 yangu yote nimetoa sasa na nini? Anatokea shoga mwingine anakuambia jamani, mimi nakwambia sijawahi kumuona mtu kama huyu. Huyu mtumishi kiboko sio kawaida. Asema kiboko mpaka na ya wachawi. Amen. Unasema nishachoka, lakini kwa sababu ni wewe. Umeelewa? Kwa sababu ni wewe Baraka na kuamini, basi tuende, uwezo ukanipeka sehemu mbaya, si ndivyo? Unatoka pale unaenda kwa sababu ni ya Baraka. Amen. Nenda pale anakuambia unatakiwa kununua damu ya Yesu. Kikombe kimoja ni 50,000. Nasema bora hata huyu kidogo yuko chini kidogo, sio kama 200,000. Anakupa damu ya Yesu unakunywa. Amen. Anakuambia ndani ya siku 7 utakuwa umepona. Na unatoka pale unaenda unasema ndani ya siku 7 nitakuwa nimepona. Sasa hivi ni siku 21. Ndio kabisa kama tumbo lilikuwa limenyoa, sasa kama linaanza kutembea juu, linaanza kuongezeka mpaka kusema hawa alinipa damu ya ajabu, sio ya Yesu. Amen. Baada ya pale unasema nimechoka kwenda makanisani. Mimi na makanisa basi. Kati yako wewe na kanisa nani ana shida? Si ni wewe? Ni wewe kuto kutulia na kumsii Mungu katika hali ya kuvumilia ili akupe ambacho unastahili. Kumtafuta Mungu katika haki na njia ambayo inahitajika. Amen. Ezekiel 22:14. Ezekiel 22:14. Ezekiel 22:14. Aha. Twende sasa tuone inasemaje. Inasema hivi. Inasema hivi. Je, moyo wako waweza kuvumilia? Au mkono wako waweza kuwa hodari katika siku zile nitakapokutenda mambo? Mimi Bwana nimenena neno hili, tena nitalitenda. Amen. Unaweza kuvumilia pale utakapokuwa unapitishwa ama unapita. Kuna jambo ambalo unaweza ukalivumilia. Twende Mathayo 10:22. Twende inasemaje? Mathayo 10:22. 22.
Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba chuki lazima zitakuwepo, mtahangaika kwa ajili ya jina lake, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini? Atakayefanya nini? Atakayeokoka. Vumilia, take Mungu na uwe na Mungu, vumilia. Ndani ya uvumilivu kuna thawabu kubwa sana. Lakini wakati unavumilia, Mungu nipe akili ili hichi ambacho nakivumilia kiwe ni cha kutoka kwako, kwamba kitatimizwa na mikono yako, isije nikafa kwa sababu ya kukosa akili. Amen, haleluya. Warumi 5:3 inasemaje? Warumi 5:3 inasemaje? Warumi 5:3 inasemaje? Inasema hivi: wala sivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Amen. Matatizo yapo, shida zipo, kupita kupo, but kaa kwa utulivu. Amen. Kaa kwa utulivu, uvumilie, uone namna utakavyoshinda kesho. Haleluya. Kuna miaka Mungu amekuandalia ya kicheko, lakini hautoifikia unavyotaka wewe. Halo? Kuna miaka ya kicheko iko mbele yako, lakini inahitaji utengenezwe ili ucheke. Amen. Kuna mambo lazima yatokee. Kuna watu wamecheka kwenye uzee, lakini tangia huko walikuwa ni watu wa kuhangaika. Anaanza kuwaza, hivi kweli mimi nimeshafika age hii ya uzee ndo nacheka? Sikiliza, Mungu namna alivyotuumba ni ametuumba kwa ajili ya kazi yake. Amen. Mimi nataka nikuulize, kama Yusufu angetoroka kwenye kutoka shimoni mpaka kwenda kuuzwa, amen, historia tunayoisikia leo tusingeisikia. Amen. Kama Yusufu angepanga na watu wake kule gerezani wafanye namna watoroke gerezani waondoke, stori leo tusingeisikia. Amen. Kuna wakati mwingine matatizo unayokutana nayo Mungu ameyapanga kukupa, ila kuna kazi special ambayo inatakiwa itokee baadaye kupitia unachokipitia leo. Haleluya. Cha msingi unatakiwa kujua haya mapito unayoyapitia chanzo chake ni nini? Ni Mungu, ni mimi, au ni nini kimesababisha? Amen. Kuna wakati mwingine kama nyumbani kwenu ni watu wa matatizo, ni magonjwa, ni kufa kabla ya wakati, mnakufaga mkiwa wadogo, ni umasikini, alafu wewe ukaamua kujitoa mwanga, alafu vifungo vikawa vinakutesa, vinahangaika na wewe, vinakataa wewe usifanye chochote. Ulipoamua kwenda kupiga step, ndo pale pale magonjwa ndo kaa kama yanaamka, yanakutesa, unatamani labda uache. Halo? Unatamani labda uache isiwepo chochote, si ndivyo? Sasa kilichotokea ni kwamba ukukata tamaa, uliamua kusonga mbele. Umetumia more than 10 years kuhangaika kuweka vitu